Wewe hujui saa yenye walimuita na saa ngapi. And God always ana provide ile inaitwanga provision. Unaweza dharau mtu kwa sababu unamwangalia, ya ukamdharau, na labda ndiye amebeba hatima yako. Ya Naaman aligongwa na ukoma. Wakati aligongwa na ukoma kwenye ile maeneo ambayo na alikuwa ni army commander, the Aramean army, ya na hiyo leprosy ilipokuwa mgonga, ilibidi atafute Elisha. Ya, kuna mtoto ambaye ni msichana mdogo sana, alikuwa ni household, akamsuggestia atafute usaidizi kutoka kwa Elisha ambaye alikuwa Israel, atafute usaidizi, Prophet Elisha atafute usaidizi. Naaman alitembea kwa muda mrefu sana kuelekea Israel, na akaenda pale kuweza kujiintroduce, na instructions ilikuwa aende kwenye mto Jordan akaweze kuogelea mara saba, 7 times akiwa kuogelea, na Naaman aliweza kutii. Naaman aliweza kutii na akapokea neema yake na kuwa restored. Kuna watu leo hii watadharau sana wewe ulivyoitwa na vile unavyo Mungu unajua mtu akiingia kwenye madhabahu kuzungumza, he is not your brother, he is not your sister, not your colleague, he is an ambassador of God. As a theologian tunafunzwa mtu akiwa kwenye madhabahu, he is not your brother, he is not your sister, he is not anything around, even your friend, ambao namna hiyo unaweza muongelea kwa vyovyote ama kumdharau kwa vyovyote vile, because yeye akiwa pale amebeba grace ya Mungu, ni mwakilishi wa Mungu chini ya mbingu. So when you speak about a servant of God in one way or the other, yeah, kuna Mariamu alikuwa ni Maria, Miriam ambaye alikuwa ni dada yake Musa, alipigwa na ukoma na akachelewesha safari ya wana wa Israeli kuelekea kwenye maeneo Kanani yao kwa sababu ya masengenyo. Yani gossip only ili delay safari ya wana wa Israeli. And haijaanza leo, ati leo huyu Mungu ni anaongeanga na Musa tu peke yake. Yeah? When God speaks, it's not about a man. It is the business of God when he's speaking. And it can give a prophecy from any quarters. Anaweza tumia mjakazi ambaye ni maid, anaweza tumia mtu ambaye ni mtu mashuhuri. God, yeah? Mungu anatumianga kila mtu, na akitoa unabii na unabii unakuja unatimia, inakuwa kwamba ni glory inarudi kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. People they have wamedharau watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita kwenye kizazi hiki, ya? Na unapata kwamba katika kule kudharau na kujifanya kwamba wanaelewa, ndio wanazidi kuteseka kwenye mahangaiko yao ya maisha. Why? Because Mungu anakuja na ujumbe ambao unaweza kutoa. Imagine kama Naaman angekataa kwenda kuogelea kwenye mto, unafikiri angeponywa ukoma? Ya? Kama angesikia aseme, bwana, mimi nimekuandika hapa kazi kama maid, unaweza nishauri aje nitafute mtu? Who are you in my house? Ya? Unafikiri angeponywa ukoma? Ya? God uses anyone. Na hata anaweza amuisha mawe akamsikia iwapo wanadamu wanataka kumsikia. And this morning inanipatia nafasi ya kuweza kujiuliza sana. Dunia kuna watu ambao wangekuwa mbali sana, but because ya kudharau vitu ambavyo Mungu amevituma kwa sababu ya kesho yao, wanafanya kazi kama punda, wanafanya kazi kama ndo, wanafanya kazi kubwa na mshahara unakuwa ni mdogo. Why? Yani it's just simple thing. Kuna watu ambao wanabebwa na grace, wanafanya kazi kidogo na wanalipwa kazi mshahara mwingi. Wanafanya hata wengine namna hiyo, hata hawajui payslip itatoka wapi, lakini watu wanapolia economy ni mbaya, wanakula, wanavaa, wanalala, wanaendelesha mambo yao bila shida because they are in line with God. Na Mungu amewaweka vizuri, wanasoma. There are people wanafanya hizo vitu zote kwa pamoja. Mtu anasoma, mtu anakula, anavaa, anafanya project ambayo ni ya pesa mingi na ya unajiuliza kwani hiyo inakuwaje? Kuna watu ambao wanabebwa na grace. Ya, usichezee neema. Wakati mwingine neema inaweza kuja kama imejifunika matambarare, alafu ukaichezea neema, ukaisengenya hiyo neema. Mwisho wa siku badala ya kupata baraka unapokea laana. Ya, mimi huwa napenda sana kukaa vizuri sana na kuangalia, very sensitive in the spirit, kwa sababu one thing, when the spirit speaks, it's a confirmation of what God has already done. Ya, unapata Mungu anaweza zungumza kwa njia zozote, na anapozungumza wakati mwingine unabaki unajiuliza, why by the way God, na anakupa na anakupatia message. Message hiyo inakuwa that you unarekebisha. Kuna watu ambao lazima utawarekebisha wako Marekani. Sasa nazungumza labda na mtu wako South Korea, ya, kwa sababu radio hii inafika milima na mabonde. Leo hii inaweza kuwa nazungumza na mtu ambaye yuko India. Sasa hii Unavyozungumza ako India. So message inakuwa ni mtu ambaye yuko India. Leo hii inaweza kuwa nazungumza na mtu ambaye yuko Australia, kwa sababu radio hii inafika Australia, ya, na kwa sababu hiyo message ni ya mtu ambaye yuko Australia. Leo hii inaweza kuwa nazungumza na mtu ambaye yuko Japan. Sasa mimi siwezi angalia sasa niseme ati kwa sababu ya mtaa ambao nimezaliwa ndani lazima huo mtaa uweze kunisikiliza. Hapana, huo mtaa unaweza kataa kukusikiliza, ya, na kuna mtu ambaye yuko mahali ambaye anakusikiliza saa hii na anakupokea vizuri, anaandika message, ya, that's the point of it. Nabii wakati wote hawezi kuwa na heshima kwao. The moment unabaki unasubiria, ni wachache sana ambao wanapata ile kibali ya kuweza kukubalika maeneo yao. Ya hii dunia wanasema kwamba ishi, utakutana na mambo mengi, na wakati ambapo unakutana nayo unakaa ni mtu wa kumshukuru. Umeitwa kwa sababu ya mataifa, sio kwa sababu ya mtu mmoja ama watu wawili, ya, ambao labda wanaweza kuwa na kupiga pressure. Umeitwa, wewe ni mfanyabiashara, umeitwa kwa sababu ya dunia. Ya sasa huwezi kuangalia eneo lao, your locality, unaliangalia unasema bana, sasa hapa wasiponikubali mimi kwisha. Unakwisha namna gani wakati ambapo Mungu amekuita kwa mataifa? Ya Mungu amekuita sio kwa sababu ya mtu mmoja, amekuita kwa sababu ya mataifa. Ukikataliwa hapa, hata Yesu mwenyewe alitemewa mate, alikataliwa. Ya hii kumaanisha kwamba hataenda kwingine. We thank God for the Father Lord has brought us. Wengine ni ushuhuda. Tunashukuru kwa sababu hata Nairobi hii, Nairobi kwa mfano, kuna wasikilizaji Nairobi ambao wanatupokea, ya? Tuna wasikilizaji ambao wanatupokea maeneo ya Kahuro, ya maeneo ya Kahuro. Unapata kwamba asubuhi ninapozungumza hivi kuna wasikilizaji jiji kuu la Nairobi wanatupokea hivi, kuna wasikilizaji ambao wanatupokea maeneo ya Kahuro, katika maeneo yale ya Kahuro sasa hivi ninavyozungumza kuna wasikilizaji ambao wanatupokea katika maeneo ya Dar es Salaam pale, wakati ambao wanazungumza hivi hivi sasa 7 people sasa in Dar es Salaam wanapokea matangazo haya. Kuna wasikilizaji ambao wako maeneo ya Ukraine ninavyozungumza hivi katika lile eneo la Kharkiv, wasikilizaji watatu maeneo ya Kharkiv Ukraine wanatusikiliza, ya. Kuna watu ambao wako maeneo ya Germany saa hii wanatusikiliza, watu wawili saa hii maeneo ya Germany, eneo lile la Frankfurt am Main wanatusikiliza, na maeneo yale ya Nuremberg wanatusikiliza, ya. Kuna watu wanatusikiliza katika maeneo yale ya wanatusikiliza sasa hivi, ya. Sasa iwapo basi maeneo ya Ukraine wanatusikiliza, maeneo ya Germany wanatusikiliza, maeneo yale ya chukulia maeneo ya Botswana kule sasa hivi kuna wasikilizaji wawili maeneo ya Gaborone, jiji kuu la Botswana wanatusikiliza, ya maeneo yale ya Australia. Maeneo ya Australia wanatusikiliza wakati huu, ya wakati ambapo namna tunazungumza eneo lile la Australia, Adelaide wanatupata vizuri sana. Maeneo yale ya Burkina Faso wanatupata sasa hivi ninavyozungumza, eneo lile la Burkina Faso wanatupata vizuri sana. Eneo lile la Burkina Faso asubuhi ninapozungumza, msikilizaji, tunapokelewa vizuri sana maeneo ya Burkina Faso, mji ule wa Ouagadougou wanatupata vizuri sana maeneo ya Ouagadougou, maeneo yale ya France, wakati ambao unazungumza namna hii, eneo lile la France pale wanatupata asubuhi namna hii, ya. Sasa Qatar wanatupata namna hii. Sasa ubaki umeangalia mtaa mmoja ambao unasema kwamba hey, huyo mtu asante, pia kifua nilibeba na beba kilizangi ama sionangi, utaumia. Why? Because haujaitwa kwa sababu eneo ya Korea pale, eneo lile la Incheon. Kuna watu ambao wanasikiliza watu maeneo ya Incheon pale hivi, unapata sasa redio wakati hivi napozungumza eneo lile la Incheon linatupata vizuri sana, ya. Sasa wakati ambapo wewe utabaki umekaa mtaa mmoja unasema kwamba hey, huu mtaa ndio namna hiyo, ndio hali ambayo namna hiyo nasubiria neema yangu. Chukulia maeneo ya Netherlands, ya? Eneo lile la Netherlands asubuhi namna hii, ya, unapata kwamba watu wamefungua kusikiliza idhaa. You need to be a continental thing. Wakati ambapo unafanya vitu unafanya ukijua kwamba hausikilizwi na mtu mmoja, na hata usiposikilizwa na mtu wasema kwamba kuna Mungu anaweza kuinua mawe ikaweza kusikiliza, ya. This morning I think God has a purpose why huwa analeta messages kuweza kulaidisha watu kwa mawazo kwamba ukifanya biashara kuna watu ambao hawawezi wakanunua bidhaa zako. Usikatae. Kuna watu ambao unaweza kataliwa mtaa wa kwanza, mtu wa mtaa wa kwanza haukataa, haimaanishi huwezi ingia kwenye mtaa wa pili ukakubalika. Kuna watu ambao wanakusubiria kwenye mtaa wa pili, ya assignment yako iko pale, na ukipata kwenye mtaa wa kwanza watu hawakupokei, haimaanishi kwamba haukubaliki kwenye mtaa wa pili.
And that's how God works. Unaweza kuwa umeitwa kwenye mataifa na unacheza local, ya? Kumbe Mungu anataka uende kwenye international, uende China. Ya, wanasema bwana usihangaike na watu. Wewe Mungu anaweza kuwa amekupackage kuweza kuuza karanga. Wacha ziweze kuwa ni karanga. Hata Diamond alikuja na Diamond karanga, ya? Na anaziuza kwa sababu azizi package sio karanga za kutembeza barabarani. Yeye akazipackage kwa mbinu na anaipatia pale utajiri. That's how God works. Today God anaweza kuwa amekuita kwenda Minneapolis. Like now there's two people in Minneapolis they are listening to this station wakiwa Minneapolis. Sasa hapa Mlolo nini Kitengela ambapo labda uje kubalika, uangalie labda ni Gatwekera kule Kibera ambao labda uje kubalika, unaangalia kule Minneapolis kuna mtu amekukubali. Things work. Unakuwa mtaa wa kwanza kwenye kampuni fulani ulifukuzwa kazi, mtaa wa pili unakubali kazi yako, and that's how things work. Ndio maana nasema kwamba unakuwa mtu ambaye ni international kimawazo, kifikra. Leo hii unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu. Leo umekataliwa kwenye madhabahu moja. Haimaanishi kwamba ndio mwisho wa injili. Ya injili bwana, watu ni wengi ambao wanahitaji kupata neema ya kuweza kukusikiliza kwa sababu umeitwa na Mungu. Unaingia kwenye mtaa ya pale unaenda utakubalika. Ya ukiingia kwenye mtaa wa ukubali, mitume na manabii hawakukubalika, walikuwa wanaenda kwenye mtaa wa pili na kule mtaa wa pili wanakubalika. Hata Yesu mwenyewe ya ndiko kazi. Ya watavunja moyo watu, wataongea hili na lile, na mwisho wa siku ukiwa na neema ya Mungu inakubeba. Ya wanashangaa. Sasa maneno yao ni kama wataongea mchana, mwimbaji mmoja akasema, na usiku wanapigwa na usingizi ule wa pono, wanalala kama watu ambao wamejisahau. Ya kwa sababu gani? Yaani kazi yao ilikuwa ni kuzungumza. Ya na ni vizuri ukazungumza kwa njia ambayo inapendeza, kwa sababu inaweza attract baraka kwako ama ika attract laana.